Na hii yetu ya hapa Kuresoi, kulingana na vile tunaiona ilikuwa imepangwa ikapangika. How mnaweza kupanga kitu kama hiyo aje? You have the intelligence of the county. Mlijua, sikia wengine wakisema mlijua hiyo maneno, mbona hamukujipanga basi? Ama ni mnangojea ndio mnaanza kusema oh, ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Kuna watoto ni majeruhi. Ni watoto ya nani? Who is taking care of those bills? Who is paying for those that were injured? Ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, aspiring women representative Nakuru County come 2027. Leo ninataka kuongea kuhusu maneno ya Nakuru County na our nation at large. Na ile kitu ninataka kuongea ni kuhusu our security na mambo ambayo inayoendelea. Niseme ya kwamba imekuwa ni muda sasa tunaona makabiliano baina ya polisi na vijana. Na mimi ninaona taifa nzima imebatiza hawa mavijana goons, wengine sijui wanaitwa nini, majina yote ile. Lakini mimi kwa maoni yangu kama mama nataka kusema hivi, muwabatize ile majina mnataka kuwabatiza, na mjue nyinyi ndio mnawapea kazi, na ile kazi mnawapea hamtaweza kuwa contain. Niseme ya kwamba mnawaita goons. Goons wanaandamana sasa hivi na polisi kuenda kukabiliana na raia wa kawaida, wakisema kuna maandamano, even ile peaceful maandamano, hata kama ni organization yoyote inataka kufanya walk, hawa watu wanatumwa wanaingia kati. Wakati hawajatumwa bado wataingia ndani, kwa sababu mulishawafunza ya kwamba wakiingia ndani ya wananchi wanapora wananchi, wanavunja maduka na wanafanya any sort of damage. Nataka kuambia serikali muendelee kulea hiyo kikosi. Mimi naita kikosi. Muendelee kulea hiyo kikosi, muichanganye na polisi, but a day is coming, a day is coming when you shall not be able to contain hiyo kikosi. Hamtaweza, kwa sababu mnawatumiaga wakati mnawahitaji, mnawalipa kwa saa hiyo hiyo, wakimaliza kuwafanyia kazi yenu then mnawadump. Mtawatumia siku ingine wakati pia mtakuwa na makabiliano. Hivyo hizi siku zingine hawakuagi job. Wakati hawako job, what do you expect them to do? Na mshawa train. Wengine hata wanavaaga nguo zinakaa ni kama za polisi. Wengine wanavaa hizi sare za jeshi. Na zamani hapo hakuna mtu aliyekubaliwa kuvaa nguo inayofanana ama inakaribiana na nguo ya kikosi chochote cha polisi. Saa hizi anybody anavalia hizo nguo, anaingia ndani ya polisi, anaingia ndani ya raia. Sasa huwezi tofautisha polisi ni nani na raia ni nani, na nyinyi ndio mumewapatia hiyo nafasi. Meaning the government mumeamua kulea kikosi, kikosi ambao kitakuja siku moja kukabiliana na nyinyi wenyewe, because you have given them power. Unaona polisi na hiyo kikosi, hawa wamebeba miti, hawa wamebeba nyundo, wengine wamebeba hata mavisu, na wanaingia ndani ya raia, wanafanya maovu, na hakuna polisi anayeshika hata mmoja. Meaning they are friends to the policemen. Meaning they are co-workers with them. Meaning they have the mandates. And therefore, if the government will not change, ile kitu itatokea hapo mbele, hawa watu wataheshimu polisi hata siku moja, because they are co-workers. Hawa watu hawataheshimu hata koti, because they are working together with the government.
And therefore sisi raia ndio tutakuwa na shida ile kubwa. Kwa mfano hii imetokea hapa Kuresoi. And I want to tell you for free, if your government will not change, watofautishe polisi na hizi makikosi na muache kutumia hizo vikosi. A day is coming, mtajaribu kuwa contain hamtaweza. Mtajaribu kuwasimamisha hamtaweza. Na they will overpower police because there are so many. Hatuna kikosi ya polisi inayotoshana na ile kikosi mnataka kulea, kwa sababu hata wale hamjalea wataingia ndani ya wale mumelea. And therefore a day is coming here in Nakuru County, you will not be able to contain those young men. And you are the one who has given them power. Mnawachanganya aje na polisi? Wanafanya aje kazi na polisi? Wanatoa wapi hizo nguo? Mbona washikwi wafungiwe? Na mbona wengine hata, in fact, we are so scared. Everybody is scared in this county. Na nyinyi mnaona tu kama mambo iko sawa. Na viongozi wakiongea ni wabaya, mnaweka ndani. Viongozi tukiongea, tumeongea, mnatuweka ndani. It's a high time you change. Nakuru County. It's a high time you think about security ya Nakuru County. Nakuru County is not just like any other county. Hii ni county ya kipekee. Hii ni county ina mambo yake ya kipekee. Hii ni county ambayo huwezi kucheza na security yake. Even you yourself utakosa security. Because these boys, they are just too many. Ni wengi na hawako job. Kwa hivyo wewe, nyinyi mkirecruit wenu, wale wengine viongozi mwingine arecruit wake. Mimi naonaga MP fulani amerecruit kikosi, MP mwingine amerecruit kikosi. Nasikiaga wakisema kikosi ya fulani, kikosi ya fulani, kikosi ya fulani. Nani alisema kuna vikosi? Si tunajua tu kikosi moja ya polisi. Na polisi wako nayo na categories tofauti tofauti. Hizo peke yake ndio sisi tuna understand na tunajua kama Wakenya. Hizi zingine mnalea na mnawaita goons. Mnalea hawa na siku moja hata wewe kwako kwa nyumba hautaweza kuingia. Even those members of the county assembly, members of the parliament, even the members of the Senate, everyone that is in power, kuna siku itakuja kuingia kwako itakuwa ngumu kama hamtabadilisha. Kwa hivyo mimi kama mama na mzazi na mama county mtarajiwa, ninakataa katakata kuona mkiendelea kutrain vikosi vya kupigana na wananchi. And you have all the powers, you have the machinery, so you can control the security of this county and in entire nation in that matter, na hii maneno iishe. Lakini so long as mnaendelea hivyo, saa hizi you are in power and you can do it. Wakati hautakuwa in power, what will happen? Hizi vikosi zitaanza kungojea kila mtu kwa geti yake, kila mwanabiashara kwa geti yake, kila mwanabiashara kwa kazi yake, wengine wakitembea kwa barabara, and then hamtaweza kurule. Kwa hivyo even being elected or not elected, it shall not make sense because you will not have people to rule. Mtakuwa muna nini, muna govern nini? Sina mambo mengi ya kusema, lakini hayo nimeyataja. Na hatadharisha national government, na hatadharisha county government, kama hamtabadilisha mienendo, kama hamtazima hii moto ya kutengeneza mavikosi vya goons, you are putting Kenya into fire, a fire that you shall not be able kuzima. Kwa hivyo mjiulize, na hii yetu ya hapa Kuresoi, hii yetu ya hapa Kuresoi, kulingana na vile Tunaiona ilikuwa imepangwa ikapangika. How mnaweza kupanga kitu kama hiyo aje? You have the intelligence of the county. Mlijua, sikia wengine wakisema mlijua hiyo maneno, mbona hamukujipanga basi? Ama ni mnangojea ndio mnaanza kusema oh, ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Kuna watoto ni majeruhi, ni watoto ya nani? Who is taking care of those bills? Who is paying for those that were injured? Nasikia hiyo maneno mimi imenifika koo, na ni hayo kwa leo, na tunatarajia mubadilike. Thank you.